Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Nikupendeze wewe, nikupendeze wewe, ni hamu ya moyo wangu, kuabudu wewe, kuabudu wewe, ni kiu ya maisha yangu, kuabudu Bwana, nikuabudu Bwana. Oh,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
natamani Baba, mimi nikae, mimi nikae, mimi nikae Bwana, Baba nikae, mimi nikae, Bwana nikae nawe. Natamani Baba, natamani Yesu, mimi nikae, mimi nikae, mimi nikae nawe. Baba nikae, Baba nikae, Baba nikae nawe. Nafsi yangu ya kutamani Bwana, kukaa nyumbani mwako Bwana, kutafakari uzuri wako Jehova, siku zote za maisha yangu. Heri siku moja katika nyumba yako kuliko siku elfu sehemu nyingine yoyote. Nakutamani wewe tu. Niumbie moyo safi wako kuhofu wewe, wako kuhofu wewe, nisifanye kazi yako kwa mazoea Baba, kwa mazoea Baba, niumbie moyo safi wako kuhofu wewe, wako kuhofu wewe, nisifanye kazi yako kwa mazoea Baba, kwa mazoea Baba.
Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu, nikiamini wengine wanazidi kuzidi kuendelea kuingia. Bado YouTube yetu haijatengemaa. Tumejitahidi, tumejaribu tena, haikuweza kutengemaa, lakini ninaamini itatengemaa. Ni swala la kiufundi zaidi, sio swala la kamera au la mashine tunazotumia, lakini ni swala la kiufundi katika setting tu, inahitajika mtaalamu. Lakini Mungu ni wa rehema na neema, ninaamini vyote vitakuwa sawa, kwa sababu ni kazi yake ambayo inafanyika, sio kazi ya mtu binafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Basi tuombe, tujikabidhi mbele za Bwana kwa ajili ya ibada yetu ya leo. Ambaye hajahudhuria ibada ya jana, leo ni kama tunaunganisha kipande kilichobaki, alafu tunaenda kwenye maombi. Jana tulifanya maombi ya toba kwa ajili ya yale tuliojifunza jana, na toba imeonekana ina majibu makubwa na mengi sana. Lakini vile vile leo tutaenda sasa kujitoa kwenye hiyo madhabahu ambayo shetani ameijenga ndani yetu ya asili ya dhambi au uovu ambao umetushikilia, hutaki kutuacha. Haleluya. Kwa hiyo yule ambaye ameingia kipande cha katikati akiunganisha na cha jana atapata picha kamili, lakini sikiliza leo, ukija kusikiliza kesho, kile cha jana utaenjoy. Tulisema kwamba lazima tufanye hii mwanzo ili tuendelee na hizi madhabahu zingine ambazo tutaendelea nazo siku ya kesho. Tuombe na wewe omba mahali ulipo. Baba, ninainua jina lako, ninakutukuza.
Ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema. Asante kwa upendo wako na ukuu wako mtakatifu. Mungu wetu uliachilia kibali majira haya na umeachilia nafasi nyingine leo tuweze kukutana watoto wako kwa ajili ya utukufu wako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vya kwako, maana wewe ndiye unayestahili. Heshima na utukufu tunarejesha kwako Mungu wetu mwaminifu. Hakuna kama wewe Bwana. Asante kwa hii neema, asante kwa hichi kibali, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana umewapa kiu ya kutafuta uso wako usiku wa manane, na wengine ni jioni na wengine ni usiku sana, lakini vyote ni kwa utukufu wako. Asante kwa neema ya kufunga na kuomba katika hizi siku 8. Tunaamini mkono wako Bwana utakuwa pamoja nasi, tutauona ushindi mkubwa katikati ya maisha yetu. Tutaona namna unavyotutoa raba kata ya riko kosia, unavyotutoa kwenye zile nguvu za adui zilizokuwa zinatutesa miaka nenda rudi bila kujua zinakotokea, lakini kwa neema yako Bwana umetupa uweza na nguvu katika jina la Yesu. Ninajikabidhi mbele zako mimi nikiwa kama kuhani uliyenisimamisha madhabahuni hapa kwa ajili ya kunitumia kwa ajili ya watoto wako Mungu wa rehema. Bwana, nisitumie mawazo yangu wala akili yangu wala fikra zangu, bali yote iwe ni kwa neema yako. Ninaomba kibali mbele zako Bwana, na damu yako Yesu inifunike na kunishindia Bwana, katika jina la Yesu lipitalo majina yoyote. Roho Mtakatifu, tufundishe kwa lugha nyepesi ambayo Bwana itapenya ndani ya mioyo yetu na kutujenga upya na kutupa nguvu mpya ya kuweza kushinda na zaidi ya kushinda katika wewe unayetuwezesha kushinda. Baba, tunaliinua jina lako Mungu wetu na kusogeza mioyo yetu iliyojaa shukrani na kiu ya kufundishwa ya kujua siri zako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Tunatisha chini mfalme na mamlaka zote za muovu shetani katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Kwa kweli tunaendelea kuomba kwa sababu na shetani anapambana, adui yako anapambana pia. Isitoshe adui yako anapambana na YouTube. Unajua YouTube ndio inafikia watu wengi sana. Hawana Instagram, hawana Facebook, lakini ndio mahali ambapo shetani akasema hapana. Kuzimu ikasema haiwezekani. Wewe unaongea kukataza vitu ambavyo sisi ndio tunavipenda kutumia watu wa Mungu wafeli. Lazima tubane hapo. Haleluya. Leo tutaenda katika hali ya kuvunja madhabahu ya shetani iliyojengwa ndani ya moyo wako. Jana tulijifunza kuhusu madhabahu, personal altar, madhabahu binafsi ambayo inajengwa ndani ya mtu. Mtu yuko na madhabahu, awe ameokoka au hajaokoka. Kwa hiyo yule mtu anapokuwa na madhabahu inakaa ndani ya moyo wake. Shetani anatumia moyo, Mungu anatumia moyo. Kwa hiyo unaweza kabisa nikawa aposto kama hapa niko, lakini ndani yangu kuna vita, ndani ya madhabahu yangu ya ndani kuna vita. Adui naye amejenga vitu vyake katika madhabahu. Tulijifunza kwa upana sana jana. Narudia tu kidogo ili tuweze kupata picha wale ambao hawakuwa jana. Kwa hiyo tukaona kwamba matendo mengi ya mtu vile yuko ni namna madhabahu yake ya ndani iko, kwa sababu madhabahu ni mahali pa kuabudu. Kwa hiyo mahali panapofanyiwa ibada, Mungu anaposhuka, unaona mtu amelemewa na nguvu za Mungu, ni kwa sababu moyo wake Mungu ameshuka kwenye madhabahu yake, anashughulika pale, anafanya ibada pale. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu inawezekana ukawa umebeba vile vile ibada ya shetani, lakini ni namna gani huyo mtu akajua? Tukasema hapa kulingana na maandiko jana, tukaona Mungu anaongea na watu ambao wameokoka, watu ambao wanamjua Mungu. Tulisoma ile wa Korinto, tukaona kabisa ni Mungu anaongelea watu ambao tayari wanamjua Mungu, lakini wamekamatwa na hali hizo ambazo Mungu anasema hamjui kwamba watu wanaofanya mambo kama haya hawawezi kurithi ufalme wa mbingu. Akayataja yale mambo pale ya uasherati, ya uzinzi, ya ufiraji, ya uongo, ya kutamani, ya wizi, ya ulevi, ya ulawiti. Mambo mengi yametamkwa pale na tukayaangalia kama yalivyoandikwa. Haleluya.
Kwa hiyo kama tulivyoangalia jana, leo nataka tuangalie kitu kidogo, kama vitu viwili ambavyo vitakusaidia pia, kwa sababu unapofanya dhambi unaharibu madhabahu yako binafsi ambayo Mungu ametaka iwe kwa ajili yake. Kwa hiyo unaibomoa madhabahu ya Mungu na kujenga madhabahu ya adui, madhabahu ya shetani ambayo inamfanya Mungu asikae. Na ndio maana unajikuta mtu amekaukiwa, mtu amepoa kiroho, mtu amekuwa hawezi kuzama rohoni kwa sababu kuna upinzani kule ndani. Kwa hiyo anabakia tu ni Mkristu wa Ukristu wa mdomoni, lakini madhabahu inahudumiwa na mtu mwingine. Tukasema madhabahu ina kuhani wa madhabahu, ina malaika. Kwa hiyo na wewe shetani akishajenga madhabahu yake ataachilia mapepo yake ambao ndio malaika wake. Sasa unaweza ukawa na tabia hizi, ukawa na tabia za uzinzi, ukawa na tabia za hichi, ukawa na tabia za hichi, kwa sababu ndicho kinachomiliki madhabahu yako binafsi. Haleluya. Mungu anapokaa kwenye madhabahu yako binafsi ni ili kuachilia baraka kwenye maisha ya huyo mtu, lakini adui anachoachilia ni laana na uovu. Tukaangalia laana mbalimbali ambazo zinaingia ndani ya familia, laana za kutembea wenyewe kwa wenyewe kama ndugu, ambazo tuliona Mungu amekataza. Tukaona ndoa, mtu anapozini akiwa kama baba au mama ndani ya ndoa, tayari wanavunja ndoa wao wenyewe, yani wanavunja lile agano la ndoa. Ndio maana anaenda kujiungamanisha na kahaba. Anasema mtu anayezini na kahaba anaunganishwa na huyo kahaba. Kwa hiyo anakuwa mwili mmoja. Anayewaunganisha sio Mungu, anayeunganisha hapo, kwa sababu tayari kwenye uzini ni pepo. Na ndio maana unakuta kunakuwa na pepo, mtu anaanza kusumbuliwa na mapepo mahaba, kwa sababu ndiyo ambayo yanakuwepo mahali hapo. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kuvunja madhabahu ya shetani ndani yako ni kuacha kazi za shetani, ni kuacha vile vitu vya shetani. Shetani ni muongo, wote tunajua na tunaitumia neno lile la kizungu kabisa, devil is a liar. Lakini anapokushawishi utende dhambi, unapoenda anakuwa kama anakufurahisha, lakini anakufurahisha kwa kitambo tu. Baada ya hapo anakuletea majuto, anakuletea madhara, anakuletea hukumu ndani ya moyo na nafsi yako. Unabaki kuwa mtu wa majuto, unaanza kujuta, hivi kwa nini nilifanya hivi? Lakini baada ya muda anakurudisha tena kule, mwishoni anakufunga kitanzi na hiyo dhambi. Kwa hiyo ikisha fungwa kitanzi huwezi kufurukuta, mwishoni unakuwa hujutii tena, unaona it's okay. Amen, amen, amen. Haleluya. Utafanya uzinzi kwa staili zote, utaona ni starehe. Utafanya yote yale tuliyoyaongelea jana hapa, mnayajua tuliyoyaongelea jana, yale yote tuliyoyaongea, lakini vile vyote tulivyoviongea jana ni ibada kamili ya kuzimu, ni ibada kamili ya mashetani. Uasherati, uzinzi, ufiraji, usagaji, kujichua, sijui kufanya fanya vitu gani, ni ibada kamili ya kuzimu, yani 100% plus ni ibada kamili ya kuzimu. Nisikilize kwa makini uweze kunielewa. Matendo ya kingono yanayohusisha mwili wako kinyume na Mungu na agano la Mungu ni ibada kamili ya shetani. Ni ibada kamili ya shetani. Na kufundisha kitu ambacho nili struggle lot kujifungua. Kiukweli kabisa, ukiwa kwenye maisha unasema it's okay, subiri mpaka nikiolewa, subiri mpaka nikioa, subiri mpaka au nikiokoka, au sijui nikifanya nini. Lakini ukweli ni kwamba utaona unafanya tu kwa sababu it's okay, kuwa na boyfriend, kuwa na girlfriend, hivi na hivi. Lakini ukija deep kiroho, Sababu kilichonifanya niingie ndani kiroho kuchunguza ni baada ya kuona mbona kuna vitu haviendi, na nimeokoka, na nikiangalia kwa hali ya kawaida ya haraka niko mwaminifu. Licha tu ya uaminifu na Mungu bado namtumikia kwa uaminifu, kwa sababu kuna dhambi ambazo unatajiwa kwamba hizi na hizi na hizi ndio isokee. Ukishakuwa ufanyi hizo unajitutumua, mimi nimeokoka. Unapoendelea kuchimba ndio unakuta kwamba wow, hata hichi cha zamani mimi si nimeshaokoka, wamesema nikiokoka vimeisha. Unarudishwa back. Shughulika na hichi, shughulika na hichi, shughulika na hichi. Haleluya. Ukisoma maandiko Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5, sura ya 7 mstari kuanzia wa 5. Ngoja tuanzie mstari wa ngapi unajua? Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali mkajiane tena. Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Haya yanaongelewa hapa ni mahusiano ya wanandoa. Wanandoa wakikutana katika swala la ngono ni ibada mbele za Mungu, ni ibada. Ni ibada, na ndio maana nawaambia wakutane kwa muda, alafu wapate muda wa faragha wa kusali. Yaani warudi sasa katika ile hali ya kuwa kawaida. Wamepatana, warudi sasa, yani warudishe ile hali yao sasa ya kiroho. Sababu tendo lile linapofanyika sio la kiroho, ni tendo la mwili, kwa sababu ni mwili unapata haki yake. Lakini Mungu, kwa sababu nyinyi ni watu ambao wa Mungu sasa, yani mnafanya ile kihalali na Mungu anasimamia, linakuwa kama ibada mbele za Mungu, kwa sababu amelitilia tiki yeye mwenyewe, amelipitisha, linakuwa kama ibada. Na anasema vile ili shetani asije akawajaribu. Yaani mtakaporudi sasa katika hali, mnatakiwa mrudi tena katika roho, ili usije ukaingia tena tamaa nyingine yoyote. Na ndiyo maana mimi naendaga kinyume na lile neno anasema, leo unajua ukiwa na mume wako hata kama umeokoka unatakiwa uwe kama, unasema kama nini, sio shangingi, uwe kama, yani uwe kama malaya au uwe kama kahaba. Sasa sijui sasa kahaba huaga nakuaje huko akiwa kwenye matendo. Sasa I don't know kama ni stylish au ni nini, I don't know. Lakini mtu anasema kwa nini ulitumie lile neno ambalo mbele za Mungu halina mashiko, ukajipachika neno kama hilo? Kwa sababu Mungu anaposema kwamba shetani asije wakawajaribu, maana yake kuna vitu mkaingia pale mkajikuta mnatoka nje na Mungu anavyotaka. Kwa sababu kama Mungu amelipitisha, amelizungumzia na maombi, maana yake mafuta yake yako hapo, anointing yake iko hapo, inawafunika. Maana yake malaika wake wako hapo, si ni ibada yake? Ameliweka kama ibada kwa watu ambao wamesema huyu awe na mwanaume peke yake na huyu awe na mwanamke peke yake. Lisiende Kinyume. Na ndio maana utagundua kwamba ngono sio starehe, ngono ni ibada. Hata huko nje unapofanya kwa uzinzi, unafanya ibada ya mashetani. Mapepo yako pale, majini yako pale, mizimu kama ndio ilikuvuta ukafanya iko pale, inashuhudia tukio. Siku zote shetani anafanya kitu kinyume na Mungu. Unapofanya ngono kinyume na utaratibu wa Mungu, ni ibada ya kuzimu, ni ibada ya shetani. Kiutaratibu wa kimungu, tendo hilo linatunza upako, linatunza anointing, lakini na lenyewe lazima ufuate. Anasema mtakapokutana kwa muda, mmepatana kwa muda, yani muda ule ambao wote wawili mmepatana, mmedhilia mioyo yenu, ili mpate muda wa kuweza kurudi kuwa rohoni, ili shetani asije akawajaribu. Ukatoka pale, mimi sijatosheka, itabidi tu mimi bwana, mimi nitaanza kwenda nje, mimi sijatosheka. Mwambie huyo ambaye kwa nini hujatosheka. Mwambie afanye nini ili wewe utosheke. Mwambie aguse wapi ili wewe utosheke. Mwambie apapase wapi ili wewe utosheke, ili shetani asije akawajaribu. Kwa wanandoa, tendo hilo linafungua milango ya baraka. Mkiwa nyinyi kama wanandoa wenye kujielewa, wanandoa wasio na michepuko, wasio na tamaa za nje, kwao ni mlango wa baraka. Ndio maana jana nilisema uzinzi na uasherati unapigaga uchumi ta, mambo hayaendi. Kujichua, kujisaga kunavunja uchumi, maana mikono yako umeifanya ndio utupu mwingine wa kukusaidia wewe ufike safari yako unayotaka kwenda. Utafanya nini kikashikika? Mungu atabariki kazi ya mikono. Anasema anabariki kazi ya mikono. Anabariki mikono ambayo inacheza na utupu, mikono ambayo inasaga wengine, mikono ambayo inafanya sijui nini. Haiwezi. Ndio hapo unaposhangaa ulikuwa hauna mapepo mahaba, umekwenda kuoa au kuolewa, mapepo mahaba yanaanza. Kumbe mwenzako amechepuka huko, ibada alizozifanya za mashetani huko na mapepo yalikuwepo kule yanaondoka naye, anakuja kukuingilia wewe. Ndio maana omba sana, usizoee si mume wangu mimi ni mzinzi, nishajizoelea mimi naishi tu hivyo hivyo, si mume wangu ni mlevi huko, unajua huko anafanyaga mavitu gani? Yaani umeshajizoelea, yaani unaona sawa tu. Hata kukua kwako kiroho kutakuwa kazi sana, kwa sababu yule mmeungwa naye, mmekuwa mwili mmoja, anaenda kubeba mavitu huko anakuletea wewe, unaona sawa. Utakuwa ni mtu kila siku utafanya hivi, mwisho wake utaacha wokovu. Stopisha kule mambo anayoyafanya. Shetani sana sana atakachokuvalisha atakuvalisha kununa. Kwa hiyo kisha nuna huwezi kumuombea. Na hata ukiambiwa umuombee Bwana, shauri zake. Ni kweli shauri zake, anatenda dhambi kivyake, lakini sasa baadaye zinaweza zikakukosta. Akakubebesha maroho ya ajabu anaingia nayo huko ndani. Unalala naye kitandani. Na nilikwambia akishaunganishwa na kahaba hamna wewe hata kuwa nayo, kwa sababu yeye ameshaunganishwa na kahaba. Hawezi kuwa na muda naye. Mliunganishwa kanisani mkawa mwili mmoja. Tayari amezini, amechepuka. Biblia inasemaje? Yesu anasemaje? Ndoa labda inaweza ikatenganishwa kwa dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo maana yake uzinzi tayari unavunja ndoa. Hata kama mtavunjika hivi live watu wakaona mmetawanyika, lakini katika ulimwengu wa roho.
Haleluya. Ndio maana matendo makubwa sana tunayoonaga kiurahisi ni ulevi, kumwaga damu, kafara za damu na uzinzi na ngono. Shetani anayatumia na ndio tunayaona yako wazi mengi sana kwenye maisha ya kawaida, kwa kuwa lazima ukamilishe ibada zake. Unazifanya madhabahu zao ziwe na nguvu kwenye maisha yako. Una vimadhabahu vya kwenu vimekukamata, kuna vifungo vya kwenu vimekukamata. Kwa hiyo sasa unapokuja kukua kwenye mazingira unazini, zile nguvu, ile pressure inayokupeleka wewe kuzini, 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 yale mamizimu ya kwenu yanakupeleka kuzini, kwa sababu mizimu ina nguvu mbili kubwa sana, nguvu ya ulevi, uzinzi na kumwaga damu. Kwa hiyo unapelekwa kwenye uzinzi, unapelekwa kwenye nini, ushirikina, unapelekwa kwenye nini? Ni kwa sababu zinataka zipate nguvu zaidi ndani yako. Leo unakuja kwenye maombi unataka uvunje madhabahu siku moja tu. Usijisifu. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga mtumishi. Bahati nzuri namshukuru Mungu. Sijawahi kwenda kwa mganga mimi, ibada za sanamu sijawahi, hata matambiko sijawahi kufanya. Lakini umefanya uzinzi usiokuwa na idadi. Sasa si umefanya ibada za sanamu, si umefanya ibada za kuzini? Kwa sababu kitu kimoja kuzimu inakifanya haraka sana. In a minute ukishazini nafsi yako anaikamata. Wakisha ikamata nafsi yako, kuisha habari yako. Utapigishwa kazi ya uzinzi wewe, utazini kwa sababu ni wao wanakutumisha mpaka uje kufurukuta kujitambua huo umeokoka. Sasa ukuta unazini huko ndani ya wokovu ndio patamu zaidi. Utafungwa mpaka ufahamu, utabakia kuwa Mkristo. Ndio wale wenye kiburi cha uzima cha uokovu. Mimi nimeokoka na miaka 18 ya wokovu. Kumbe nafsi ilishafungwa ikashikiliwa huku zamani. Watu wanakuota unawakabaroba kila siku, wewe unasema umeokoka. Tangu uanze kuzini umezipa nguvu ya kutosha madhabahu za kwenu, zimekukamata na kukushindilia kwa sababu umehudhuria ibada zote, umemwaga damu, umepiga mambo vibaya mno. Na ukisha kunywa hapo, wewe angalia walevi wengi, wachache sana walevi ambao wakinywa pombe hawakumbuki mwanamke, lakini hao wamezidiwa. Lakini wanaume wengi sana hana mpango hata wa kukutana na mchepuko. Akishapiga ya kwanza, ya pili, simu iko wapi? Uko wapi? Njoo. Hata kama saa 8 ya usiku, chukua Uber, taxi, njoo. Lazima anahangaika. Na ana mke, anahangaika. Kama ni kijana umepanga naye nyumba, utaona kila siku anatoka huyu mwenye malapa ya blue, kesho mwenye malapa mekundu mlangoni kwake, kesho kutwa akishalewa anakuja na mtu, anaangalia huko na huko, wamelala wote wapangaji, chwa, anamshusha, anaingia naye. Kesho unamuona wa zambarau, unamuona mwenye rasta, kesho kutwa mwenye kipara, mwenye mitandio, sijui mwenye nini, anahangaika. Oa, bado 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 bado. Mbona yule binti mzuri anayesukaga nywele za kurudi nyuma si ndio sasa yule si mshamba, haendagi huko anywi pombe, kameokoka kadada ka watu. Na keje kamejichomeka huko, kameokoka huko kanisani, huku kanataka kuolewa na jamaa, kanaliwa. Kanazini kimya kimya. Endelea kuomba na muuliza Mungu. Miaka inaenda unamuuliza Mungu gani asiye kujibu? Hakuna vitu vingine Mungu hata anaja kujibu mambo tu anakuona huyu atakupa shida. Haleluya. Na ndio maana hii vita ni kubwa hata kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaotumika kwenye madhabahu ambao wameamua kumtumikia shetani. Wakati mwingine wana majina watu wanawapa watumishi fake, sio kwamba hawapo, wapo. Wanaotumikia madhabahu nyuma yake kuna Lucifer mwenyewe, wapo. Na kazi kubwa ya watumishi kama wengi ni wazinzi. Wengi ni wazinzi. Sio wana kashfa, ni wazinzi. Achana na kashfa. Kashfa inaweza ikawa kweli au uongo, lakini wana uzinzi 100%. Wapo hata ukisema leo ninawasimamisha wote mliowahi kulala na huyu mtumishi mpange foleni bila aibu, watasimama.
Mpaka utabaki hivi ni kweli au ni uongo? Kwa sababu unakuta tu ule uaminifu tulionao kwamba huyu ni mtumishi, hatakuwa amesingiziwa. Unajua vita, mti mwenye mawe mti wenye matunda unapigwa mawe, lakini wapo. Mimi nilishashuhudiwa na mtumishi ambaye nimeenda kuhudumu kwenye kanisa lake, ananiambia, mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi hoteli niliyokuwa nimefikia, huyo mtumishi alifikia hoteli hiyo hiyo. Anasema wale wenye hoteli wakamwambia, huyu mama ulimleta ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Akamwambia kwa nini? Akamwambia, wakampa list ya watumishi wawili ambao alishawahi kuwaleta, wakafikia kwenye hoteli. Akamwambia, unakumbuka mtumishi mmoja ulimleta siku fulani mwaka jana? Akamwambia ndio. Yupo na kanisa kubwa Tanzania, Dar es Salaam. Akamwambia yule ulimleta huku mkoani, huyu mtumishi alikuwa wewe ulikuwa unakuja kumchukua jioni, kama unavyomchukua huyu mama, alafu una mkutano jioni. Akasema yule mtumishi alikuwa anachukua anakutana na wadada reception huku mbele, anaweka wadada watatu, kule reception ya nyuma wengine, anaita mmoja mmoja, anasema anaenda kuwaombea na kuongea nao, anakaa nao kama nusu saa au 45 minutes, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia. Lakini hali na mazingira ya sisi watu wa hoteli tunajua ni mtu ambaye anatoka kutembea nao. Wewe ulikuwa una taarifa kwamba kuna watu wanakutana nao hapa? Yule baba mchungaji alibaki kimya, sijui mimi. Ana mimi sijui. Anasema tena watu wa Kristo wako na wengine wa dada wa kanisani kwako walikuwa wanakuja huku kila siku wiki nzima. Kwa hiyo huyo mchungaji alikuwa lazima alale na wanawake watatu wanne kwa siku, ndio anapanda madhabahuni. Ndio anapanda madhabahuni. Kwa hiyo unajua nyuma yake kuna nguvu gani, lazima ipate nguvu. Ndio maana sio kila muujiza ni wa Mungu, hata shetani ana muujiza. Kila anapopanda madhabahuni lazima ionekane nguvu ya yule aliyoko nyuma yake ikitenda kazi. Wewe utataka kupanda madhabahuni, mimi nitataka kupanda madhabahuni, nitakachokifanya nitajitakasa, nitaosha, nitaita nguvu za Roho Mtakatifu zinifunike na uwezo wa Mungu ili ukapate kutenda kazi mahali pale. Yeye anazini ili apate nguvu ya kwenda kuonesha pale madhabahuni. Alafu nashangaa wangapi wanakwambia wazi kwamba tangu nianze kuomba ile madhabahu, mtumishi, roho ya uzinzi imenivaa. Na rafiki yangu alikuwa mtumishi, hadi sasa hivi sio kwamba amekufa, yupo hai mtumishi. Na nilimuonya, wewe unataka kwenda pale, umjui yule hivi na hivi na hivi. Akabisha, mimi haitaniwezi. Alikuja analia, anaambia mdogo wangu, nimepoa kama samaki kambare kiroho, ninapambana na roho ya uzinzi wakati mimi nilishaifunga nikaikataa, na nikamwambia Bwana Yesu, nimeolewa na wewe. Lakini nilivyoomba nikaoneshwa nimeitoa pale, kwa sababu waimba kwaya wote mtumishi ameshatembea nao, wale mabinti wote wanaoimba kwaya. Na kuambia kwamba roho ya uzinzi inavyoweza kutafuna kanisa sio kitu cha kuwacheka, sio kitu cha kufanya, ni kuwahurumia. Haleluya! Ni ibada ambazo zinasimamiwa na malkia wa bahari, malkia wa angani na uchawi. Uzinzi umeshikamana sana na uchawi sana, na ndio maana ukikuta mtu kafa kaoza, kitu cha kwanza kinachoanza kutamkwa amerogwa. Ndio maana huwezi kukuta mganga wa kienyeji hana dawa ya mapenzi. Haleluya! Uzinzi umeshikamana na uchawi. Unalala unaota unazini.
Unalala unaota, unazini kabisa mpaka unamaliza. Kuna shida mahali ndani yako. Kuna mahali shetani kajiegesha. Leo tutamtoa. Kuna mahali hapako sawa. Shetani anapotaka kuinua madhabahu yake ili isimame vizuri ndani yako, anateka akili yako, anakamata mwili wako kwa ngono, anaanza kutembea na wewe kule ndotoni, ili wewe usipokuwa muombaji mzuri na kupambana na vitu alivyokuingizia, utaanza kusikia mwili unawasha, unataka ngono. Utaanza kusikia. Utalala usingizini, utaota kama ni mwanaume umeletewa mwanamke, unalala naye na mpaka unamwaga, na unaamka sasa unajikuta umeloa, lakini hamu haijaisha. Ukikutana na mwanamke kikweli, unakuwa kama ni mtu ambaye umekaa wiki mbili hujakutana na mwanamke. The same na mwanamke, yeye anakutengenezea hamu ya kipepo. Kuna mtu anakwambia akishaota kuingiliwa na pepo, anaanza kuhangaika kutafuta mwanaume, anaanza kuhangaika na hana mwanaume, anaanza kuhangaika kutafuta mwanamke, anamletea hisia ili amkamate kimwili, sasa aanze kutenda. Ndio maana nakwambia kama kuna mtu anaweza akasema yuko salama, ni mtu ambaye ameweza kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati. Hizi dhambi zingine zote ataziparuza kiurahisi sana kuziacha. Na ndio maana leo tutashughulikia hiyo madhabahu ya uzinzi, madhabahu za usagaji, madhabahu za kujichua masturbation, madhabahu za ufiraji, madhabahu za ufiwaji, madhabahu za ulevi, madhabahu zote ambazo zimeshikilia moyo wako, ziko ndani yako. Huwezi kuvunja madhabahu za kifamilia tunazoziendea hizi siku zinazofuata kama hujashughulika na hizi madhabahu zako binafsi zilizoshikilia moyo wako. Kwanza madhabahu yako ivunje, ndio uje kuvunja hizi madhabahu zingine. Nilikwambia tangu jana, kila unapofanya uzinzi, narudia tena, unafanya ibada ya kuzimu. Tena unaifanya na kutoa dhabihu, unatoa na sadaka. Sadaka yake ni hizo mbegu, shawa, unapokojoa unatoa dhabihu mbele za mashetani. Ile ni damu, unamwaga damu kama damu zingine. Si ni basi tu kwa sababu unakutana na mwanaume au mwanaume anakutana na mwanamke yuko kwenye siku za hatari, lakini akikutana na zile siku si mtoto anatokea. Sasa ile sio damu? Au kwa sababu unaona ni majimaji au ni nyeupe? Ni damu kama damu zingine, unamwaga. Na ndio maana anayemwaga undotoni usingizini, akianza kufunguliwa ataanza kuota, anashtuka kabla hajamwaga, ana nafuu kuliko yule anayemwaga kabisa. Yule anayemwaga kabisa ananaswa pakubwa kuliko yule ambaye ameshtuka usingizini ndio alikuwa anataka kuanza kufanya. Na ukiona mtu kama hivyo ameshaanza maombi ya kuanza kufunguliwa. Nina watu ambao wanapita katika hizo process na wananipa ripoti kila siku. Wewe ogopa, ficha, utakaa navyo. Lakini napenda usikilize hivi vitu, ujiangalie wewe, usimwangalie mtu mwingine, utakuwa ni mfungwa. Ukiona mahubiri yanahubiriwa unaanza kumfikiria mwingine, ukajihesabia wewe haki, ni mfungwa. Haya tunayoyafundisha ni kwa aliyeokoka haswa, ndio tunamtaka tumkomboe atoke. Yule mwingine ambaye hajaokoka bado yeye ni wa shetani, hata tukimhubiria hivi vitu ataendelea kubaki huko. Labda mwenye neema atavisikia afu atabadilika, ataamua kumkiri Yesu. Haleluya. Vitu hivi vitakusaidia sana kwenye maisha yako, sio tu ya wokovu, maisha ya kufanikiwa kwenye kila kitu, maisha ya kufanikiwa kwenye kila kitu. Utafanikiwa. Ukivitamka hapa unaona kama ni vitu vya ajabu, lakini vipo kwenye Biblia. Mungu ameviweka. Mungu akionya ana makusudi, na anachokataza anajua madhara yake, anajua madhara yake.
Mwanaume fuska, mwanamke ni kahaba aliyeshindikana. Sasa huyo anafanya ibada ngapi? Ameshatoa kafara ngapi? Sadaka kwa miungu za damu, damu yake yeye mwenyewe, tena ni damu yake yeye mwenyewe. Wanapokutana wote ni makahaba, huyu anamwaga na huyu anamwaga, zinakutana, ni agano la damu. Kuna agano gumu kama la damu, tena ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa unazanyana mpaka mchanjane. Sio lazima mpaka mchanjane, mmechanganya damu zile za watu wawili, alafu mkitoka hapa mnajikukuta huyu anaenda njia yake, huyu anaenda njia yake. Mkijikausha unajikausha kama wewe ndio mwanamke, ukimwona mke wake kumbe unajua ulichokifanya na mume wake. Alafu ukija kanisani, halo mchungaji, yani kila ninachofanya hakiendi, sadaka nimetoa, sijui nini nimefanya. Sadaka ipi? Na kwa shetani umetoa sadaka. Mimi kwa waganga nishaachaga tangu nilipookoka na nilitubu. Haleluya. Hapo ulipo sema maneno haya ninayokuambia. Madhabahu yoyote ya uzinzi iliyoko ndani yangu, sema kwa kumaanisha, madhabahu yoyote ya uzinzi iliyoko ndani yangu leo ikavunjike. Madhabahu yoyote ya ufiraji iliyoko ndani yangu ikavunjike. Madhabahu yoyote ya ulevi iliyoko ndani yangu ikavunjike. Madhabahu yoyote ya uasherati iliyoko ndani yangu ikavunjike. Madhabahu yoyote ya zinaa iliyoko ndani yangu ikavunjike, niliyoirithi kutoka kwa wazazi, niliyoirithi kutoka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo, madhabahu yoyote iliyosimama ndani yangu leo, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika madhabahu zote mbaya zilizokuwa ndani yangu, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa kwa jina la Yesu. Jesus. Majini mahaba kwa kabila zenu na majina yenu, rabakatayari kokosia, mapepo mahaba kwa kabila zenu na majina yenu, kwa aina zozote mko nazo, mnaonifuatilia, mliokaa ndani yangu, mnaonishikilia, ninawaamuru sasa hivi, ninawaamuru sasa hivi kuanza kuondoka na kuniachia. Mapepo mahaba mnaonilazimisha kufanya ngono, ninawaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, toka popote uliponikamata. Mnaonilazimisha kufanya ibada za kuzimu kwa ngono, ninawapiga, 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 ninawapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia watoto wangu, achia nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka Kwenye maisha yangu, rudi kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Nilikwambia unapofanya uzinzi, unapofanya zinaa yoyote, matendo yote kama nilivyoyatamka kwa majina yake, unaachilia laana ndani ya ukoo wako, ndani ya familia yako, ndani ya kizazi chako. Maana unapoenda kuzini, kiunoni kwako umebeba watoto, kwenye mayai tumbo lako umebeba tumbo litakalobeba watoto wengine tu. Yaani unaenda kuachilia kitu ambacho kitawatafuna. Utashangaa umepanda mbegu ya ajabu. Jana tumeomba toba, leo tunavunja. Usipovunja hii madhabahu, ile nguvu ya madhabahu itakuvuta tena kwenye ile dhambi. Ili isirudi, lazima tupige hii madhabahu na kuiteketeza. Haleluya. Kitu kingine baada ya hii uzinzi, nimerudia tena kiundani na mambo mengine yote, ni kumwaga damu. Ni kumwaga damu. Kumwaga damu kunaharibu madhabahu ya Mungu na kujenga madhabahu ya shetani. Roho ya umwagaji damu. Haleluya. Utoaji wa mimba. Kila aliyewahi kutoa mimba kwa makusudi kabisa, ambaye anaona kwamba anatoa mimba ili atunze usichana wake, lakini kumbe hatunzi usichana, anakuwa ni mama wa marehemu. Ni mama wa marehemu kama mama wengine waliofiwa na watoto tumboni au wakati wanazaa. Ni mama wa marehemu, hata kama umeficha, lakini ni mama wa marehemu. Kuna wale ambao inakuwa ni shida ya kihospitali, ya kisayansi, ni tofauti na yule mwenye makusudi kabisa ambaye amekusudia kwamba atoe mimba. Unajiona unazuia usichana wako au unazuia aibu yako, kumbe unafanya ibada ya kuzimu. Unafanya ibada ya kuzimu. Unaficha, unajua hakuna anayejua, lakini mateso yake utaenda mwenyewe mbele za Mungu. Ukimsoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 tukianzia mstari wa 8, utaona Kaini anamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini alimuua, akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kaini anamuua Habili, anaona kama it's okay, amemuua mpinzani wake. Haleluya. Anapotoa mimba anajua tayari ameondoa ile disturbance. Nobody knows. Ataendelea kanisani kama kawaida kuimba kwaya, ataendelea kama alikuwa na wanaume wawili, maboyfriend wawili, hakuna atakayejua. Kama ni huyu mmoja anajua, atabaki huyu huyu, huyu mwingine naye nitaendelea naye. Anajua ataolewa na huyu, lakini kwa sababu yuko na huyu kamtia mimba, anatoa, anaenda kumletea matatizo kaka wa watu. Sasa hivi kaka wa watu wanafanya hivi, kutafuta mchawi, mbona hatuzai? Kumbe bibi kajikausha kimya. Anajua alichofanya, anajua alichofanya. Unatoa mimba ya uzao wako wa kwanza, hiyo ndio mbaya zaidi. Unafungua lango la shetani kwenye uzao unaofuata. Ukizaa watoto hawaeleweki, usihangaike, kwa sababu yule aliyekuwa anaeleweka hukumjua, ukamtoa. Umempa shetani mlango kuharibu hao wanaofuata.
Uzinzi ni dhambi. Mimba sio dhambi, ila ni zao la ile dhambi ya uzinzi. Mimba kama mimba. Mimba ni matokeo ya ile dhambi ya uzinzi. Fikiria wewe leo ungetolewa, ungekuwepo. Inakuwa mimba imetokana na uzinzi, lakini mtoto ni baraka. Wewe ndio utengeneze kumtengeneza ule mtoto rohoni ili vile vitu visimfuatilie. Ndio maana hata wamama msione aibu watoto wenu kubeba mimba, hata kama mko kanisani. Kuna watu wako kanisani lakini ni washawishi wa kwanza kuwapeleka watoto wao wakatolewe mimba. Eti ataona aibu. Nani atakaye kucheka? Atakaye kucheka mtoto wako ana mimba ni nani? Ambaye yeye hajui hatima yake. Wewe ndio uliyemtongozea mtoto mwanaume. Wewe ndio ulienda kumvulisha nguo kwa mwanaume. Haya mambo sio ya kumcheka mtu. Hey, ameokoka lakini mtoto wake kapata mimba, kiko wapi? Ni yeye alimtuma. Muombe neema yule mama mwenzako awe na amani. Mtoto wake kubeba mimba sio kwamba ameleta mikosi. Hakufuata utaratibu wa tukatai. Na pale mama labda anaweza akaingia toba, Mungu, sikusimama kwenye nafasi yangu kumfundisha huyu mtoto. Na saa nyingine umemfundisha lakini naye akajua labda hatabeba mimba, akaikuta mimba. Si umshukuru hata huyo mtoto ambaye hakuitoa. Muombe neema. Hakuna mtu anatumaga mtoto kufanya vile. Hakuna mtu anayefurahia mtoto wake azae bila kuolewa. Hakuna. Hakuna, hayupo. Labda kama wewe hujazaa ndio utawacheka wenzako, lakini waliozaa hawawezi kumcheka. Kuna watu ambao wanashambuliwa kama sisi watumishi. Hey, na utumishi wote mtoto wake amezalia nyumbani. Mimi tena ndo nitaambia leteni wajukuu, tutashughulika wengine. Kwa kuliko wakaue, waachilie laana nyingine ingie ndani ya ardhi ya nyumba. Si ni bora waje wale watoto watajua kuna dhambi ambayo Mungu asamehe. Atasamehe. Watarudi kwenye mstari, watarudi. Ndio maana hata kanisani wanatengwa, wakirudishwa wanarudishwa kundini, wanaendelea. Huwezi ukamrushia shetani tena, yeye haya mkule kabisa hatumtaki kwa sababu umemponza. Kila anayetoa mimba anajenga madhabahu ya shetani ndani yake. Damu ni uhai. Unapomwaga damu umetoa uhai wa mtu. Ile damu haitakaa kimya, itaendelea kukulilia. Ndio maana tuliomba jana toba mpaka kwenye ardhi ambazo watu wanafanya ushoga, watu wanafanya usagaji, watu sasa kuna watu mpaka wanamwaga damu hizo za kutoa mimba kwenye ardhi ambazo ndio maana Mungu alipomlaani Kaini alimwambia na ardhi ameilaani. Hakuna atakachofanya pale kitafanikiwa kwa sababu ile ardhi ina damu ya mtu. Usishiriki utoaji mimba. Usishiriki. Usitoe mimba, usishiriki, usimfanyie mtu wala usimshauri. Anaenda kutoa mimba, anaua ile damu ya kwanza. Alafu na yeye bahati mbaya anakufa. Wewe ndio uliowashauri. Toba yake unaisogeleaje? Umeua wawili. Wewe ndio sababu. Kaini anaulizwa na Mungu habari ya ndugu yake. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini anasema sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Bado ametoa mimba, bado ni mjeuri. Angalia watoaji mimba, ameshatoa mimba, hajapona vizuri, ameshaenda kujipeleka tena huko kwa wanaume. Hakumbuki tena kwamba ameriski maisha yake, kwamba ameua. Anaenda, yani anabaki na ujeuri, kwa sababu shetani sifa yake nyingine ni ujeuri. Anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Anamjibu Mungu. Huyu amjibu mzazi, anamjibu Mungu.
Akamwambia Mungu akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Damu aliyomwaga inazidi kulia mbele za Mungu. Ukitoa mimba, damu uliyomwaga inazidi kulia mbele ya Mungu, inalia kwenye ardhi. Hii damu inavyolia kwenye ardhi inahitaji kunyamazishwa. Ngoja nikwambie, unapotubu unasamehewa, Mungu anasamehe, lakini lazima damu inyamazishwe. Upate neema, ukutane na mtu ambaye ana neema ya kufanya maombi, damu iweze kunyamazishwa. Vinginevyo utajisachi, jamani, mbona nilishasamehewa, mbona nilishaomba toba, lakini mbona Mungu anifungui? Na nimeambiwa kabisa na mtumishi wa Mungu kwamba mimi naelekea nilitoa mimba pale kwa mtumishi, inawezekana ulikataa, sikumbuki. Eti mtu anasema akumbuki. Kuna mtu kweli akumbuki alitoa mimba? Kiukweli tuambiane hapa, aidha umetoa nyingi sana au ulikuwa umetoa huko umechanganyikiwa. Anasema sikumbuki, sikumbuki mtumishi, labda zamani, sikumbuki. Na sio kama nilienda hospitali, kuna nilikunywa tu majani ya chai, nilikunywa tu si mchunga, si nilikunywa nini, wherever ulikunywa nini, ulitoa. Kinachoangaliwa ni intention ya wewe kutaka kufanya nini. Sio kila mtu mwenye neema ya kunyamazisha sauti inayolia katika damu. Tutashughulikia madhabahu ya umwagaji damu. Umetubu kweli, tunabidi kunyamazisha ile sauti. Unapomwaga damu umetengeneza mauti. Biblia inasema aliyeua kwa upanga atakufa naye kwa upanga. Inasema kwenye Kutoka 21 mstari wa 12, anasema hivi, mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Kwa hiyo kuua kwa kumwaga damu kuna kusogezea roho ya mauti. Utashangaa roho ya mauti inakufuatilia sana. Haleluya. Tulisema huwezi kuvunja madhabahu ya ukoo ya kifamilia kabla we mwenyewe haujavunja madhabahu yako. Ni shida ambayo inawatesa watu wengi sana. Kuna dhambi watu wanataka kuacha, wanashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi zilizoko ndani yake. Unaomba toba, unatubu, unasamehewa, lakini bado unarudi tena kwenye ile dhambi, unashindwa kuacha kwa sababu ya dhambi iko ndani yako. Paulo anasema kwenye Warumi 7, ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 28 utaona anasema dhambi iliyoko ndani yangu, anajaribu kutenda yaliyo mema lakini anashindwa. Sio yeye, akagundua ni nafsi yake na ni dhambi iliyoko ndani yake. Ndio maana utashangaa mtu anaanguka, na ukiona mtu ameanguka kiroho, ujue nguvu ya adui iliyoko ndani yake imeishinda nguvu yake ya kiroho. Yaani nguvu yake ya kiroho imeshindwa mpaka wakaweza kumwangusha chini. Leo tunaenda kung'oa kabisa mpaka lile shina yote la dhambi liweze kung'oka, kwa sababu limejengwa katika madhabahu ya moyo wako. Haleluya. Na ndio maana fanya kwa kurudia rudia maombi ya kupambana dhidi ya ile dhambi inayokaa ndani yako. Wewe mwenyewe unakuwa unaijua kitu gani ambacho kinajirudia rudia sana kwako. Na mara nyingi utakuta dhambi nyingi ni zile ambazo ulikuwa unazifanya sana kabla hujaokoka, zinaendelea kukufuatilia fuatilia. Ndio maana hata sisi watumishi, kitu gani ambacho unakipiga zaidi kwa watu ndio vita utakazokuwa nazo.
Hapa Kutoka 21:12, sio 22 Solaya. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kama sisi watumishi unajikuta unapambana, unapiga maroho ya madhabahu hizi, unakuta ndio vita yako katika ulimwengu wa roho, ndio vita yako inayoshindana na wewe, inapambana, yani ile unayoshindana nayo ndio inayoinuka kupambana nayo. Ndio maana kuna maombi ambayo lazima sasa upambane na kushughulika nayo maroho ya malipizi na visasi. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kuomba sasa hivi, tutaenda kuomba kuvua. Maandiko yanasema Mungu alitamka kwamba Yoshua kwenye kitabu cha Zekaria 3 kama sikosei, Zekaria 3, Mungu anasema wamvue lile vazi. Ukisoma mstari wa 5 anasema, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake, basi wakampiga kilemba kizuri kichwani kwake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha Bwana akamshuhudia Joshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na katika kushika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kukaribia kati ya waliosimama karibu nami. Lakini ukiona hivyo, vile vile Mungu aliondoa uovu wake. Maana alisema mvueni mavazi ya nguo chafu sana, akamvua na kuweza kumvalisha mavazi mengine. Kwa hiyo kuna mavazi, uovu ni kama vazi katika ulimwengu wa roho. Uovu ni kama vazi katika ulimwengu wa roho, ni kama vazi katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwenye ulimwengu wa roho umevaa vazi fulani, lakini Mungu ni kama anakusemesha kwamba kuna uovu unabidi ujitakase au uache au uondoe. Haleluya. Kwa hiyo tutakapoenda hapa sasa hivi tunaenda kuvua kila vazi ya yale yote ambayo ni mabaya yamebeba ndani ya moyo wako. Unaenda kuyavua, unaenda kuyatoa, unaenda kuyakataa, unaenda kuyakataa, unaenda kuyatoa. Tukishamaliza hapo tunapiga ile madhabahu na tunayatoa mapepo yote ambayo yalikuwa kule, kwa sababu ukishavunja madhabahu mapepo hayana mahali pa kukaa. Tunayatoa. Paulo anasema msinitaabishe, kwa maana sasa nimewekwa chapa za Kristo. Yaani alikuwa hana chapa za Kristo, ndio maana akawa anamtaabisha. Lakini baada ya kuwa ame chapa za Kristo, msinitaabishe tena. Baada ya hapo tutaenda kujivalisha chapa ya Kristo. Paulo anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Miili yetu ikawe dhabihu sasa ya Mungu, isiwe dhabihu tena ya shetani. Haleluya. Baada ya hapo tunapoendelea hizi siku zingine, utauona ushindi ni mkubwa zaidi. Ninachoomba, omba kwa kumaanisha. Haijalishi muda wa kufuturu umefika, acha kuangalia angalia kikombe, sahani, sijui bakuli. Hebu omba, maliza hapa uingie kuomba. Haleluya. Jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu yeah. Oh, jina lako linaweza Yesu. Oh, jina lako linaweza Yesu. Oh, jina lako Yesu, jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza Yesu, jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza Yesu.
Oh, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Asante kwa neema na kibali majira haya Bwana. Ni wewe utendaye mambo makuu na ya ajabu katikati yetu, katika ile nguvu Bwana itendayo kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako majira haya kwa ile neema uliyoiachilia Bwana ya kwenda kufunguliwa na kushinda zaidi ya kushinda katika wewe unayetupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuja mbele zako tukienda kinyume na kila nguvu za muovu shetani zinazotawala ndani yetu Bwana, nguvu zote za mashambulizi katika ulimwengu wa roho, nguvu zote za kipepo, roho chafu zinazotawala ndani yetu, roho chafu na tamaa zote zilizokaa ndani ya mioyo yetu Bwana, zilizokamata nafasi yako kule moyoni. Leo hii tunakuja mbele zako kwa neema ya ushindi ulioachilia katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, ninakuja mbele zako tukienda kuvua kila vazi ambalo shetani ametuvalisha kule rohoni, vazi alilotuvalisha shetani, vazi alilotuvalisha mapepo, vazi alilotuvalisha Bwana, vazi la uzinzi, vazi la uchoyo, vazi la ufuska, vazi la ulevi, vazi la uchawi, vazi la ushirikina, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mavazi yote ya zinaa, mavazi yote ya uovu, mahali ulipoomba, tamka dhambi inayokutesa, tamka kile kinachokutesa, tamka kile kilichokuwa ndani yako. Vua lile vazi, vua lile vazi shetani alilokuvalisha, amekuweka kwenye macho yako, amekuweka kwenye mwili wako. Wakikuona unakuona kama kahaba, wakikuona unakuona kama mzinzi, wakikuona unakuona kama msagaje, wakikuona unakuona wa tofauti tofauti. Leo omba kwa kumaanisha, omba, vua hilo vazi lililokuvalisha. Ndio maana wanaume hawakufuati, ndio maana hawakupende, kwa sababu enzi za uzinzi ulivikwa vazi la adui, halikutoka ndani yako, halikutoka kwenye nafsi yako. Endelea kuvua, endelea kuvua, vua hilo vazi, vua hilo vazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vua hilo vazi, vua vazi la kichawi, vua vazi la kishirikina, vua vazi la kiganga, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunavua, tunavua, tunavua mavazi yote yaliyotengenezwa kwa asili kwenye maisha yetu. Leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayavua katika jina la Yesu. Tunayavua leo. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Vazi lolote, tamka vazi lolote, vazi la chuki, vazi la wivu, vazi la hasira, vazi la uchoyo, vazi la roho mbaya, nenda kataa sasa. Vua hilo vazi, likuachie, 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 likuachie. La ulevi likuachie, la tamaa likuachie, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka we vazi, vazi baya, toka ndani yangu, ninakuvua, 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 toka, ninakuvua. Hautakaa ndani yangu, hautakaa ndani yangu. Umekaa kwenye mikono yangu, umekaa kwenye macho yangu, umekaa kila mahali. Toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, achia maisha yangu, achia njia zangu, achia mapito yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mavazi yote ya kipepo yaliyovalishwa kwa siri kwenye maisha yangu, vazi la uongo, vazi la uchoyo, vazi la roho mbaya, vazi la chuki, anza kuvua, pambana kuvua, pambana kuvua vazi la ulevi kwa jina la Yesu, vazi la uzinzi kwa nguvu za Mungu, vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi, likuachie, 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 likuachie kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye miguu yangu, toka sasa kwa jina la Yesu. Achia, achia, huna nafasi ndani yangu, huna nafasi ndani yangu, huna nafasi ndani yangu kwa jina la Yesu. Ewe vazi la kuzimu, achia maisha yangu, toka ndani yangu, kemea, kemea kulingana na shida yako. Vazi la majini mahaba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, toka, toka, beba kilicho chako, hapa sio kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu umeondolewa sasa, hauna uhalali, hauna nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu. Hera baba rikokosika, toka sasa. Ninafuta kila alama, ninafuta miuli yote ulioniwekea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatoa kila chapa, chapa za kuzimu, chapa za kichawe, chapa za kipepo, chapa za uzinzi, chapa za usagaji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kemea, kemea mapepo yote, chapa zote za kujichua, chapa zote kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho hazitaonekana tena. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu hazina mamlaka, hazina uwezo katika jina la Yesu. Kila alama walizokuwekea kwa damu ya Yesu za kufanya kinyume, achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu. Jitoe sasa, jitoe sasa, futa hizo alama zimewekwa kwenye paji la uso, zimewekwa kwenye mwili wako, zimewekwa kwenye kifua chako, zimewekwa kwenye tumbo lako, zimewekwa kwenye kiuno chako, zimewekwa kwenye mgongo wako, zimewekwa kwenye shingo yako, zimewekwa kwenye miguu yako. Futa hizo alama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, kama kuna uzinzi wa kurithi kutoka kwenye familia, kutoka kwa wazazi, achilia damu, achilia damu, achilia damu, damu ikutenge, damu ikutenge, damu ikutoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukawe kiumbe kipya, ukawe mtu mwingine, ukawe mtu mwingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani hana nafasi, kuzimu haina nafasi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba. Unavyoomba ndio unavunja madhabahu, unavyoomba madhabahu inaishiwa nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba, inaishiwa nguvu, inadhoofika, inavunjika vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa hayo mapepo, ondoa mapepo yote, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uasherati, mapepo ya usagaji, mapepo ya kujichua, kwa damu ya Yesu. Mapepo ya ulevi yatoke sasa, yatoke sasa, yatoke sasa kwenye madhabahu yako, madhabahu yako ya ndani yapate kukuachia kwa jina la Yesu. Yarudi kuzimu, yarudi kuzimu, yatoke kwenye nyumba yako, yatoke kwa watoto wako, yatoke kwenye uzao wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, neema yako Bwana ipate kutembea majira haya, watoto wako waweze kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza zinakimbia sasa, zinakuachia, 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 zinakuachia. Unakuwa huru, unakuwa kiumbe kingine, unakuwa mtu mwingine kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo linaondoka, zinachomoka, zinatoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka, hazitakushikilia. Mapepo mahaba hayana uhalali kwa jina la Yesu.
Yes, endelea kuomba. Rababababasika ya rikosia rikokosata ya rabakita. Haijalishi ni roho gani imeingia ndani ya familia. Rakasata rikokosaya rabakita. Oh, rikakasantaya rabosikaya. Damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ushindi, damu ya Yesu inakupigania, inakutenga na kukutoa madhabahu yako binafsi inayokusukuma kwenye uzinzi, inayokusukuma kwenye kusagaji, inayokusukuma kwenye kujichua, inayokusukuma kwenye mambo maovu, inayokusukuma kwenye zinaa, inayokusukuma kwenye kutoa mimba. Rakasayaraba. Hey, damu iliyomwaga mahali popote, toba inatembea sasa, damu inatembea sasa katika ardhi ulikomwaga damu, katika ardhi inapolia damu, horikasaka, kwa damu ya Yesu tunaenda kunyamazisha yale makelele, kile kilio cha damu iliyo hai. Umetoa mimba yule mtoto wa Jaffa katika ulimwengu wa roho, damu inalia, umemkatisha maisha, umemnyima haki yake, damu inakulilia. Ndio maana unapitia mapigo, ndio maana unapitia mambo magumu, ndio maana huolewi, ndio maana hauzae, ndio maana mambo hayaende, ndio maana hakuna mafanikio. Mikono yako inanuka damu, umemwaga damu isiyo na hatia, umefanya ibada ya kumwaga damu, ibada ya kuzimu, ibada ya mashetani yanakufuatilia, vita yako haishe, yanakufuatilia, yanataka uzidi kumwaga damu. Rakasika ribobosia rikakasita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana wa mabwana, uliyejaa rehema, uliyejaa neema, tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tukiomba toba. Tumekuwa watu wa ajabu, tumekuwa vituko Bwana huku duniani. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya ile damu ikapate kunyamaza, ikapate kukaa kimya, ikapate kutulia, damu tuliyomwaga bila hatia. Bwana, ufahamu wetu umetiwa nuru, tumejua ukweli, maana neno lako linasema nanyi mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Bwana ikatuweke huru, Bwana ikatuweke huru kutoka kwenye kuliliwa na damu. Herakasakaya heribobobosata rikasaka ribobobosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ikanyamaze, damu ikanyamaze, damu ikanyamaze, damu ikanyamaze. Bwana tunainyamazisha kwa damu ya Yesu. Bwana tunainyamazisha kwa damu ya Yesu. Bwana tunainyamazisha kwa kuacha uovu. Bwana tunainyamazisha kwa toba na rehema, kwa damu ya Yesu. Rakasaya ribobosika rikakasata, kwa damu ya Yesu. Re Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunanyamazisha ile damu iliyomwagika kwenye ile ardhi pale Tanzania, kwenye ile ardhi kule Dar es Salaam, kwenye ile ardhi. Elekeza mahali ambako unajua ulimwaga damu, achilia damu ya Yesu ikamwagika kwenye ile ardhi, ikakae kimya. Sauti yoyote inayotoka kwenye ardhi, rabakitaya rikokosia, Bwana, kwa rehema zako, Mungu wa rehema, wewe uliye mtakatifu, tunaachilia damu yako, damu yako ya thamani imemwagika Bwana, inenayo mema, inayosikia Bwana tunapoomba, inayosikia majira haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote kwenye ardhi inapolia, inaponung'unika, ziko damu tumekatisha maisha, damu zinalia za wanyama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kafara na sadaka tulizozitoa kwa namna yoyote ile ya uzinzi na uasherati, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana takasa, takasa vitanda vyetu, takasa vitanda vyetu, takasa vitanda vyetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, yawezekana Bwana mazingira ya waume na wake waliokutana yalikuwa ya kupendezi, yalikuwa ya uzinzi, yalikuwa ya uzinzi. Rakasaya, Bwana tunaingia toba kwa ajili ya mahusiano yalipokuwa yanaanza, kitovu cha mahusiano, msingi wa mahusiano.
Ulikuwa ni wa uzinzi, ulikuwa ni wa uasherati, ulibeba zinaa, ulibeba uongo, ulibeba ushirikina. Tunaachilia rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yawezekana mazingira ya kukutana kwao imesababisha ndoa ikawa ya majuto, ikawa ya mateso. Yawezekana walikuwa wameokoka, lakini walikuwa wanachipuka. Rakasaya ribobosia, tunaomba toba, tunaomba rehema. Yawezekana walikuwa hawajaokoka, lakini sasa wameokoka. Tunaenda kuomba rehema, tunaenda kuomba toba. Yamkini shetani anatumia mlango huo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba toba kwa ajili ya wale waliotoa mimba ambazo zilikuwa ndio uzao wao wa kwanza. Hey Yesu, unapiga uzao waliouzaa, unapiga watoto waliowazaa. Tunaomba rehema na toba kwa damu ya Yesu, na kufunga hilo lango, na kufunga huo mlango, adui hatapenyeza vyake kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu inenayo mema, damu ya ukombozi, damu ya ushindi, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa nguvu yako, asante kwa damu yako uliyoiachilia kwetu, ili tuweze kukombolewa, ili tuweze kuwa huru. Damu inenayo mema kuliko ile ya Abili, damu takatifu ya wewe Mungu mwenyewe. Uliona hakuna damu inayokufaa kutuunganisha na wewe, ukajitoa mwenyewe kwa damu yako, ili tupate kuunganishwa, ili tupate kuwa pamoja nawe, ili tuweze kucommunicate. Rakasia ribobobosaka, kwa damu ya Yesu. Majira haya Bwana, tunajiweka mikononi mwako, tunajitoa miili yetu kuwa dhabihu, miili yetu kuwa dhabihu, kuwa dhabihu kamili, kuwa dhabihu mbele zako Bwana. Miili yetu ikawe dhabihu, miili yetu ikawe dhabihu, ikawe dhabihu yako Bwana, ikawe dhabihu yako Yesu, ikawe dhabihu yako takatifu. Mungu, utakatifu unawezekana hapa duniani. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, katika jina la Yesu. Tuwezeshe Mwokozi, tuwezeshe Mungu wetu, tuwezeshe uliye mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunajifunika madhabahu tumeivunja katika ulimwengu wa roho, tumeondoa Bwana na mapepo yote yaliyokuwa yanamiliki katika ile madhabahu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, madhabahu binafsi imevunjika vunjika, imevunjika vipande, inateketea kwa moto sasa, inaungua kwa moto sasa, haina nguvu tena. Madhabahu ya shetani iliyojengwa kwenye mioyo yetu haina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haina nguvu tena, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ewe madhabahu ya kuzimu, huna mamlaka tena ndani yetu kuanzia sasa. Madhabahu ya Bwana inatawala ndani yetu, tunao mamlaka na uweza wa kukushinda adui katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini Mfalme. Asante Yesu kwa ukombozi, katika jina la Yesu, amen. Wait a minute. Wait, wait, wait. I told you wait. I told you yeah, wait. Yeah, not yet. I'm going to finish. I will call you, okay? Wait for a minute.
Amen, amen. Amen, amen. Mbarikiwe na nyinyi. Amen, amen, amen. Natamani. Amen, amen, Doro. Amen, Bibiana. Emi Chani Mbaga. Ah, wanaizingua.
Nafsi yangu ya kutamani Bwana,
Wewe kitabu changu kiko wapi?
tafakari uzuri wako Jehova.
Mama, I'm actually done.
Hebu ngoja tuone.
Moja katika nyumba yako
Start with the J.
Lakini unataka kukosea hii. Hii ni W sio M.
See,
Utaifuta kwani una raba ya kufutia? Ah, nini? Umefanya hii na hii. Umefanya nyingi. Umefanya hizi zote. Wow. Good girl. Hapa lakini hujaandika L. Wow, jeti iguana. Na hii umekosea hii J. Lete ufutio.
This is not a potato, it's mine.
Umeandika vizuri hata hizo J. Capital, lakini huja trace. Huja trace. Huja trace hizi. Hata hii hapo huja trace.
Nina wapi?
Huja trace hizi.
Hapa.
Zote. Hizi zote huja trace, yani nenda ka trace zote.
Hapa. Mama, sina pesa hapa.
Hapa. Unaoji kwa kutrace ni wapi?
Kiki. Mama, my hand was hurting a long time.
Amen, amen, my Eliza. Nini?
And yeah, I'm gonna go home.
Pole, nitakuweka plaster. Yaani wewe hata kitu kidogo mpaka uwekwe plaster. Ah, good girl, wewe umeandika vizuri na umetrace. Ah, subiri nakuja kuwapa zawadi, sawa? Shika hii penseli.
Thank you.
You're welcome. Watumishi wapo. Watumishi wanafunga bwana mpaka saa 7. Wanasema ngoja nikule kidogo alafu nitaendelea kufunga. Anakula alafu anasema anafunga tena. Nilipokuwa nimefunga walikuwa wananiuliza, mbona wewe hauli? Mbona kila siku hauli? Nikamwambia nimefunga na nasali. Siku hiyo akasema okay, na sisi leo tunafunga. Wakakataa kula asubuhi. Kafika saa 7 mchana akasema nipe nikule kidogo chicken nugget, alafu nitafunga tena baadaye. Ikafika chakula cha usiku akasema wewe mbona uli? Baadaye ndo nikawabembeleza kama saa 4 hivi wakala.
wako kuhofu wewe, nisifanye kazi yako kwa mazoea Baba, kwa mazoea Baba, niumbie moyo safi wako kuhofu wewe, wako
Basi wamefunga. Njoo wasalimie watumishi basi. Lakini wewe ni mzito. Wasalimie watumishi.
Hello, Missy. It's me, Alexa. Mama, I did all of them.
Okay, good girl.
See?
Is you Alexa?
Mama,
Okay, wait. Wait, Alexa. Wewe ulifunga kwa maombi? Unajua kufunga? Unajua kuomba? Unanena kwa lugha? Yaani wewe ni mtumishi mkubwa, unaombea watu wanapona.
Yum, yum.
Okay. Haya, asante.
Mama, look at me pig, look at me pig.
Hebu leta tuone na ya kwako Adriana.
Mama, bado unavaa saa. We don't wear saa. Mama, why did you have your watch? We don't bring watch in the
Mama, huyu amepaka nini huko kichwani? Ni vitu gani hivi umepaka?
Huh?
We Alexa, huyu kapaka nini huko kichwani?
Huh? Oh, amepaka sanitizer.
Sanitizer ndo anapakaga kichwani, mbona imetoka kama vile amepaka sijui udongo. Ameutoa wapi? Haya, salimia. Mwangalie mpaka uso wake wote umepauka. Ulikuwa unapaka nini? Huyu atakuwa alikwenda, nimeshajua alichopaka. Nimeshajua. Nimeshajua. Ndio maana anajikausha kausha hapo. Haya, salimia huko.
Shikamoo.
Waambie Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Basi asifiwe
Watumishi.
watumishi.
Wasema hujaambia wewe ni nani?
Anjiana.
Na wewe ulifunga? Wewe ni mtumishi? Unaombea watu na wanapona. Weka vizuri mdomo wako basi. Watu wanapona. Mapepo yanatoka. Unajua kunena kwa lugha? Kweli? He? Yaani wewe mama unajua kuomba. He. Lakini nakuonaga unavyoombaga kwa nguvu, unafumba hadi macho.
Mama.
Hebu omba kidogo tukuone. Omba, fumba macho afu omba kwa nguvu. Fumba macho, omba kwa nguvu.
Katika jina Yesu Kristo, mashamasha watu wahudumu wapone.
Na nani mwingine? Unatakiwa uombe kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Fumba macho, omba kwa kumaanisha.
Katika jina Yesu kamisha.
Achanganye wewe, watu wakichanganya kwa Kiingereza unaomba hivyo hivyo unakemea. Mzito mwenzangu.
Mama, help me.
Wewe tena Alexa, wewe ndo mzito sana. Ukisema omba kwa kumaanisha,
No.
wewe hujui kuomba kwa kumaanisha. Wewe unajua kuomba kwa kumaanisha? Hebu omba kwa kumaanisha.
No.
Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha ni kuone mimi kwanza. Omba kwa kumaanisha.
Katika
Sasa unaomba kwa macho yako wazi. Watu wanaomba huko wamefumba macho.
jina Yesu mapepo watoke.
Omba.
Kristo mapepo watoke, mama apone, mama wapone, Halloween wapone.
He, Halloween apone. Atoke.
Halloween atoke Kroger, Halloween atoke ke house yetu, atoke pepo
Atoke kwenye house yetu, atoke. Kule Kroger wanauza, kwa hiyo siwaambie atoke kule, wanauza wanafanya biashara. Wewe sema Halloween atoke kwenye nyumba yetu.
ya Halloween atoke ke house yake yangu, itoke ke toy yangu, itoke ke mama yangu, itoke ke dadi wangu, itoke ke andiana yangu, itoke ke mama yangu, itoke ka Brenda na room yake na dore yake, katika jina Yesu, amen.
Amen. Asante. Umemwombea mpaka Brenda. He, umemwombea mpaka kwenye room yake.
Mama ataombea Mina.
Amesahau kumwombea Milna.
Katika jina Mina apone.
Amesahau dada nanije?
Dada Kendi apone.
Mtumishi Christina.
Christina. I already did that.
Ulishamwombea? Hajasikia basi.
Yani wewe unajua kuomba balaa. Kwani unataka tu nikubebe? Wewe ni mzito sana. Yaani wewe ni mzito mno, bora hata Adriana kidogo. Yani wewe ameomba huyu mtumishi. Sasa waombea hao watu wote, semeni Mungu awabariki,
Mungu abariki.
mpate haja za moyo wenu.
Everything is here there.
Mbona unacheka hujui Kiswahili? Upate haja
Upate haja ya moyo wako.
ya moyo wako. Amen.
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 Woohoo! Mama, look at that. Mama, ma.
Waambie wengine mpate mapacha kama mimi, lakini wewe una fujo, wapate tu mapacha wengine, sio kama wewe, kwa sababu wewe ni mtundu.
Go. Go. Mommy, look. Imezimika.
Mtumishi Christina anasema hujamuombea, haya muombee asikie. Mtumishi Christina anasema hujamuombea.
Katika jina maskini
Mtumishi Christina
Mrs. Christina apone.
apone. Mtumishi Christina
Mrs. Christina huduma yake ikuwe kubwa katika jina
huduma yake ikue kubwa katika jina la Yesu. Mwambie kwanza wewe utupigiagi simu hata utusalimie.
atusalimie.
Wewe umesema utamwachia hii nguo yako, itamtosha mtumishi Christina?
I know.
Haitamtosha.
No.
Anaipenda amesema.
Atapenda na swali yangu.
Naye na suruali yako hii amesema naipenda.
But this is too small for her.
Ah no, it's not small for her.
Huh?
She can wear that.
But I don't have one. But I don't have another one.
You have it.
Mama, but I don't care.
I want to.
It's my dress. Mama, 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 what can I wear? But I want this one.
You want this one? Okay, stand here. Come on, Alex. Tulia basi, simama hapa. Sasa anza kuimba mwimbo, anza kudansi mwimbo wa Mungu. Hakuna Mungu kama we, hakuna kama we, hakuna Mungu kama we, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama we, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama we, hakuna Mungu kama wewe. Hey. Asante.
Mama, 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 mbona umevaa hiyo watch huku Keplean? Watu wote hawavai saa Keplean.
Nani amekwambia watu hawajavaa saa kwenye haya maombi? Nani amekwambia? Wamevaa.
Mama, I can't see. I can't see, Mama.
Si wewe yule pale. What do you want to see?
I want to see the light.
Okay, say bye.
Bye. Where is she going?
Wanaenda kwao kulala.
No, stay with me. Wait, I have to tell you something.
You want to tell who?
Huh?
You want to tell who?
Mrs. Christina. Mama.
Mtumishi Christina wa nini saizi kuongea naye? Mtumishi Christina analala kwao.
I love you, Christina. Come back. Don't leave about me. And Mommy too.
Jamani, usiku mwema. Hapa tukianza hatuachi na hawa watu wa drama.
Bye-bye. Mama, what is that in your head?
Yeah, it's you and me.